My kitchen time. Yes. Hello my beautiful subscribers, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu and it's your favorite girl Divah of the all time. So welcome guys, welcome back to my channel. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia kupenda video hii usiache kulike, inasaidia sana kwenye channel yetu.
It's my kitchen time.
Yes, I'm so excited guys. Kwenye vlog yetu ya leo nitakuwa na unbox some kitchen stuff ambazo nimenunua these past few days, weeks. So yeah, we don't have a kitchen but we have a kitchen area. We have a kitchen area. Yeah. So let's get into it to unbox. Hey, that feeling. Anyways, I'm so excited. Naona kitu gani nifanya. Wait. Ta-da! It's electric rice cooker, lakini ni multi cooker. Unapika vitu vingi. Unaweza kupika mboga, ukapika wali, ukapika viazi, ukakaanga. Yaani unatumia kwa kila kitu. See guys? You see it? Yes, so let's open. I don't know if you can see guys. Okay. Yeah. Kwa mtaka kuniona mimi au kuona vyombo? So let's unbox this one. I'm so excited guys. Kwanza inakuja na huu waya wake. This one. How wow. It's so big. See guys, it's so big. I didn't expect this, but it's so big. Imeandikwa Kichina. I don't know. Nitakuwa na guess. I think hapa ni pa kuongezea moto. This is off. Off. Anyways, tutajua mbele ya safari, but this is the thing. Oh my gosh. Oh. You see guys, it's a big one. So hii inakaa hivi. Isn't it nice guys? I love it. I do it. It's big, it's nice. So this is the first thing. First thing. First thing first. Hi, niache comment yako hapo chini utapenda nini? This is the first one. Multi cooker, rice cooker, I don't know. Ila inapika everything. Wali, mboga, au kuchemsha sijui supu nini. Everything.
This one.
Every Oh, this is my favorite thing. This one is my favorite guys. Sokoni multi-purpose blender. Ni heavy duty. Ni heavy duty guys, as you can see. Is this mine? Huh? Is this mine? Anyways, heavy duty blender. Oh. Oh, wow. Sio mtaona nikifanya hivi. Anyways, I'll be showing you. So, sorry guys. So we have these two. Kuna jagi mbili zinakuja. Hichi ni kidogo, then hii ni kubwa. Nafikiri ni 2 liters. 2 liters. Here wameandika where? Here. 2 liters. Kwa zinakuja jagi mbili. Jagi mbili. Then hichi hapa. I think hichi ni kifuniko chake. Mfuniko wa jagi kubwa, mfuniko wa jagi dogo. It's nice. Kitabu cha maelekezo. Then we have the machine. Ooh. Then we have the machine. Oh my god. Kimasomaso wanangu msimone nana. I can't wait to use it guys. Yeah. So this is the, hii inatoka sijui. Yeah, inatoka I think hichi kinatoka. It's nice. I love it. I love it. So that's it. Kwa inakuja hii mashine. Mashine jagi mbili. Mashine jagi mbili pamoja na Mifuniko yake na ile kitu kama unakuwa unasegea labda vitu haviendi hiyo. Hivyo. Then begi lake. That is number 2. We have number 3. We have number 3. Now this is my favorite. Oh, now this is my favorite. This is my favorite. Ta-da! Yes. PMC. Hizi ni sufuria za non-stick. This is my favorite, guys. Toka nimeanza maisha kujitegemea sijawahi kununua vyombo ile in serious way kwamba nanunua vyombo. No. Nilikuwa na sufuria set tatu zile za kawaida, I'll show you. Nilipewaga na mama yangu na kisufuria fulani hivi kama chungu. Nakipenda sana kile kisufuria. So, natamani sana non-stick. Kwa hiyo nimeanza na hizi. Nimeanza na hizi. Oh, okay. This is my favorite. Zinakuja ziko tatu. Hii ndio mifuniko yake. Hii hapa. Ndio mifuniko yake. Oops. Then sufuria inakuja na hivi hivi mikono vyake. Then sufuria yenyewe hii hapa. Kampuni ni PMC. See? Nzuri, sio nyepesi, nzito. See, hichi ndo kidogo chake. Hicho ndo kidogo. Then inafuata hii hapa. Then inafuata hii, nafikiri inapika kilo 1. Yes, hizi zinatosha kwa sasa hivi. Nitaendelea kununua kadri siku zinavyozidi kwenda. Nimeenjoy sana hichi this era ya kununua vyombo. Nimeenjoy sana. Kwa hiyo I think tutakuwa tuna unbox vitu every month. I can't promise that. Je, kasema hapa every month, alafu mkaja mkaniambia ulisema every month tuna unbox vyombo. No. Sijasema mimi hivyo. Sijasema mimi hivyo. Kwa hiyo haya ndo masufuria. And last but not least. Last but not least. Non-stick without silicone? You must be joking. Yes. Oh, so nikasema nijaribu hizi non-stick. Sababu mimi hizi, I mean hizi silicone, sababu mimi I have some silicone ninazo hapa ndani waga natumia. Naangalia video zangu za mapishi mnajua. Na hizi hapa tatu za mtumba. Hizi hapa zingine ni chafu. Sijaoshwa. Kuna hizi hapa tatu ni za mtumba. Ila hii hapa naipenda sana. Nafikiri mmeshaiona kwa video zangu nyingi sana hii hapa. Hii nahisi sana napikiaga wali labda vitu ambavyo havina viungo viungo sana kwa sababu ni nyeupe alafu nahisi kama viungo. Sababu napenda sana kutumia turmeric manjano. Kwa hiyo naona kama vile zitachafuka afu muonekano yani zisiwe tena muonekano mzuri. So hizi hapa tatu. Kwa hiyo nikasema since tumeanza safari ya kununua vyombo na tuna non-stick, we have to buy this. So inakuja, as you can see hapa, inakuja na vitu twingi twingi, cutting board, kisu, visu viko vitano na hivi viko mbwezo. Lakini one thing about this sijapenda, ni tudogo. Like let me show you. You see? Yani it's nilikuwa nikiona watu kwenye videos, yani hapa kwenye video kinaonekana kikubwa lakini in reality ni kidogo. Labda nisogea mbali. I don't know kama mnanielewa. Kwenye video hapa mimi nakiona kidogo, lakini nikiangalizia kwenye kamera naona ni kikubwa. So ni kidogo, yani kidogo. Kidogo sana yani, kidogo in short, yani kidogo. Kwa hiyo sijakifurahia, sijavifurahia sana kihivyo. You see? So kama naona unataka kununua hii, you just know kwamba utapata. I don't know, mtaniambia hapo chini kwenye comment kama kuna vingine huwa ni vikubwa. But mimi hii hapa nimepata hivi ni vidogo. Kwa hiyo kunakuwa kuna hichi, kuna hichi hapa. Kuna hichi, vipo vingi vingi, kibrush hichi. Oops, kibrush hichi. Hichi cha kukorogea labda mayai, unga wa chapati za maji. So yeah, that's it. Na hivyo ndo vitu ambavyo tunavyo jikoni kwetu vipya. Hapa kuna visu vya kawaida, kuna kisu cha mkate na chopping board, cutting board, whatever.
Hichi ni kigumu kigumu gumu, kwa hiyo you see hakinepi, yani ni kigumu. At least this one. So yeah guys. Hey, nataka kusahau this hivi ndio vitabu na vyombo vya mtumba. So this one ni kidude cha kuwekea mshumaa. Cha kuwekea mshumaa. Mshumaa naweka hapa. Then ina kama kasungura kamelala. Nimevitoa kwenye vyombo vya mtumba hivi. Nimekipenda hichi yani kilivyokaa. Kiweka mshumaa unabebea hapa. Yes. Then nikapata hichi hapa kisahani kidogo. Yaani hichi hapa labda unaweka karanga, unapanga karanga, korosho, yani hivyo hivyo mpaka kinajaa hichi kiround. Ama unaweza ukachagua hivyo hivyo matunda vidogo vidogo, zabibu, sijui hivyo. Yani ndio kazi ya hichi kidude. Kwa hiyo nimekipenda nikakichukua. Kizuri guys. Then this one. Nice, tulishaanza kuwa chizi vyombo. Sasa hichi I don't know kwa nini nimekichukua lakini nimekipenda tu. Naweza nikaa nataka kubake keki ndogo labda au kupasha kitu kwenye oven. Ni kizuri yani kina kizuri hakishiki kutu. This one. So yeah guys, hivi ndo vitu vyetu. I hope guys mtakuwa mmeenjoy kuangalia video hii. Kama utakuwa na swali, sorry. Kama utakuwa na swali ama anything you just tell me. Sasa niambieni kuhusiana na hivi vitu, kama ulishawahi kununua hizi miko za silicone, niambie experience yako wewe ikoje, kwa sababu mimi to be honest it's cool, lakini siku expect venyewe kuwa vidogo hivi. So niambieni hapo chini kwenye comment section kama ndo vilivyo vyote, design zote, kwa sababu naonaga ziko design tofauti. Kuna zile ambazo inakuwa tu na hivi hapa, viko kwenye kikopo cha round, haina visu wala cutting board. Kuna hizo na kuna zingine zina vitu vingi zaidi, ina visu, ina vya kupangulia nyanya, yani viko vingi vingi. Kwa hiyo mtaniambia hapo chini kwenye comment section kwa uzoefu wenu nyie, hizi miko za silicone zikoje? Okay? So guys, na hapa ndio mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Na kama ni mara yako ya kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Divah na post videos hapa YouTube. Oh yeah. So guys, until next video, I love you. Don't forget to subscribe, don't forget to like, share and comment. Bye.